Kuna siku Saidna Umar amemkuta mwanamke na watoto wake watatu wameshalala usiku wa manane. Kuna sufuria juu ya moto inatokota, ameweka baadhi ya vijijiwe kama vile kokoto. Saidna Umar anamuuliza, nini hii? Anamwambia bwana, anamwambia hii nimeweka maji tu, nimeweka mawe ndani yake ili watoto waone chakula inaendelea kuiva, wapate usingizi, walale, wasahau. Huyu mwanamke akamwambia Saidna Umar bila kujua kwamba yeye ni Umar, wallahi mimi katika hii hali niliyoko ndani yangu namlaumu kiongozi wetu Saidna Umar, na mimi nitakwenda kusimama naye mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Saidna Umar aliposikia maneno haya ilimtingisha na akatokwa na machozi, akatoka mbio akaenda kwenye hazina ya Waislamu. Wakati huo Saidna Umar ndo khalifa, yani sehemu ya bara Arabu zote iko chini yake, takriban robo na nusu ya Afrika iko chini yake, sehemu za Europe iko chini yake, Middle East iko chini yake, yeye ndo ambaye anayeongoza mambo haya. Akaingia kwenye hazina, akatoa tende, akatoa nafaka, akatoa ngano, akatoa mchele, akaweka, akamwambia yule msaidizi wake, niekee kwenye mgongo wangu. Akamwambia, vipi Amiri Muuminin, utabeba hivi vitu? Mimi ndo nitaibeba, mimi ni msaidizi wako. Akamwambia, utanibebea mzigo wangu siku ya Kiyama wewe? Unazungumza nini wewe? Weka hapa, mimi nitapeleka mwenyewe. Saidna Umar alipofika pale, akapika chakula mwenyewe, akawaamsha wale watoto, akawalisha. Ule mwanamke akamwambia, sasa wewe ndio unafaa kuwa Amiri Muuminin, sio Umar. Analala ofisini tu kule, wala hajui hali zetu. Wewe ndio ambao unaifaa. Saidna Umar akamwambia, unaonaje kesho asubuhi uje msikitini tumshtakie Umar haya mambo ambayo wewe unayasema. Huyu mwanamke alipomuona Umar, ndugu zangu, alizimia alipoambiwa kwamba huyu ndio Umar. Akamwambia, anta ya Umar, wewe ndiye. Akazimia jamani. Hao ndio viongozi ambao tunafaa kuiga mifano yao bwana. Si wewe unakaa kwenye kiti hata hujui hali ya watu. Hii ni majukumu mazito umeyabeba katika migongo yako. Na hii hali itaendelea mpaka lini jamani? Watu kung'ang'ania uongozi, wanang'ang'ania uongozi. Siku za uchaguzi watu wako tayari kuuana sasa.